Hii ni Bright News na mimi ni Paul Langu. Moja kati ya tukio ambalo lina trendi duniani sasa hivi ni swala la kunyongwa kwa watuhumiwa wa matukio ya uhalifu nchini Kongo. Tatizo la uhalifu nchini Kongo limekumbwa na maongezeko kwa kasi sana, hususan katika miji mikubwa. Magenge ya vijana yanayojulikana wanaojiita kwa majina ya Kulnas yamesababisha hofu katika miji hiyo kutokana na vitendo vyao vya unyanyasaji na uporaji wa kutumia silaha. Wakati wa operesheni ya kuwasaka wahalifu hao, watu zaidi ya 170 walikamatwa na kufikishwa mahakamani kwa ajili ya uchunguzi na upelelezi. Na mahakama baada ya kubaini kwamba vijana hao wana makosa, walihamishwa katika gereza lenye ulinzi mkali sana na huku wakihukumiwa hukumu ya kifo moja kwa moja. Na historia ya adhabu ya kifo nchini Kongo ilifutwa mwaka 1981, lakini baadaye wakairejesha mwaka 2006 baada ya matukio ya uhalifu kuongezeka kwa kasi sana.
Pe avion wana bokomataka yango lisusu te.
Kunyongwa na wamenyongwa wakati ambao kila mtu anafahamu nini kinatokea na wao wenyewe binafsi wakifahamu nini kitakachotokea hivyo punde. Tatizo la uhalifu nchini Kongo limekumbwa na ongezeko hasa katika miji mikubwa. Magenge vijana yanayoitwa Kulnas yamesababisha hofu kutokana na vitendo vyao vya unyanyasaji, uporaji na uhalifu wa kutumia silaha. Karibu uweze kufahamu serikali ya nchini Kongo jinsi ambavyo imetekeleza mpango huu. Magenge hayo mara kwa mara, mara nyingi yanajumuisha vijana wenye umri kati ya miaka 18 na 35 walioathiriwa na ukosefu wa ajira, umasikini na ukosefu wa fursa za kielimu. Operesheni za serikali ambapo ilianzisha operesheni kubwa dhidi ya uhalifu mijini ikilenga magenge hayo. Wakati wa operesheni hizo zaidi ya watu 170 walikamatwa na kufikishwa mahakamani wakishtakiwa kwa makosa ya uhalifu wa kutumia silaha. Huku hukumu ya na uamuzi wa mahakama ya kijeshi ikawahukumu zaidi ya vijana 170 na adhabu yao moja kwa moja ikawa ni kifo kwa kushiriki katika uhalifu huo wa kutumia silaha. Wengi walihamishiwa katika gereza lenye ulinzi mkali la Angenga kaskazini mwa Kongo. Historia ya adhabu ya kifo nchini Kongo imekaaje? Adhabu ya kifo ilifutwa mwaka 1981 lakini ikarejeshwa mwaka 2006, ingawa kisheria adhabu hii ipo na utekelezaji wake umekuwa ni adimu sana katika nchi nyingi. Kongo wametekeleza hili. Mara ya mwisho utekelezaji wa kunyongwa ulifanyika mwaka 2003. Tishio la ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Mashirika ya haki za kibinadamu kama Amnesty International yameonyesha wasiwasi kuhusu uamuzi wa kunyonga watu hao. Mashirika hayo yameeleza kuwa baadhi ya kesi ziliendeshwa kwa haraka bila kufuata taratibu za kisheria ipasavyo, jambo linaloweza kupelekea hukumu hiyo ikaonekana kwamba Sio hukumu ya haki. Familia za wahukumiwa zimekumbwa na maumivu makali mno, hasa kutokana na kushindwa kuwasiliana au kuwasaidia wapendwa wao. Wengine wakalalamika kwamba ukosefu wa haki wakati wa kesi ulionekana. Jamii pia imeongezeka miongoni mwa hofu zimetanda kwa wananchi kuhusu usalama wa vijana wa maeneo ya mijini nchini Kongo, watu wengine wakihofia kuwa serikali inaweza kutumia mbinu hii kuzima upinzani wa kisiasa au wa kijamii. Serikali ya Rais Felix Tshisekedi imekabiliwa na shinikizo kutoka kwa wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi kuhakikisha haki za binadamu zinalindwa. Maoni ya mashirika mbalimbali ya kimataifa kama Amnesty International wameomba Rais Tshisekedi kusitisha utekelezaji wa hukumu hizo na kutoa fursa ya rufaa kwa waliokutwa na hatia zaidi. Lakini pia Umoja wa Mataifa unahimiza matumizi ya mbinu mbadala za kushughulikia uhalifu kama vile elimu na ajira badala ya adhabu kali kama kunyongwa. Hatua zilizopendezwa na kupendekezwa kwa serikali kutoa fursa ya rufaa kwa wahukumiwa, kuimarisha mifumo ya kisheria na kuhakikisha kesi zote zinaendeshwa kwa haki na sio kunyongwa. Kuwekeza katika mipango ya kijamii na kiuchumi ili kupunguza sababu zinazochochea uhalifu kwa mashirika ya haki za kibinadamu kuendelea kushinikiza serikali kuheshimu haki za binadamu. Taarifa ndo hiyo, na unaowashuhudia kwenye picha ni vijana hao takriban zaidi ya 170 wakiwa na sura za majonzi mno, kama tu mnyama akiwa na dalili za kuelekea kufa, akiwemo simba, chui na wengineo. Vipi kwa binadamu anayejua kwamba sasa roho yangu inaenda kutolewa, na wala sina Israeli na binadamu mwenzake uchungu wa kutolewa roho, hata kama haujawahi kuhisi, huenda maumivu yake ukawa unayahisi kwa vile ambavyo umekuwa ukishuhudia wanyama kadhaa wakitoka roho zao. Una maoni gani kuhusiana na hiki? Lakini watu wengi wamepinga kitendo hiki na kuitaja Kongo.